Hakuwa mwili tena, alikuwa ni roho. Alikuwa na uwezo wa kupita popote. Roho ina uwezo wa kupita popote, na ndio maana unakuja kuona shetani naye ni nini? Ni roho. Eh? Au nyinyi mnamjua shetani kama ana mapepo? Mimi najua kama shetani ni roho. Kwa sababu alikuwa ni malaika, si ndio? Ni roho. Maana shetani na mawakala wake wanapokuja kwako, usizani wataingilia kwenye mlango pale namna hii. No. Kwenye kona chui, huyu hapa. Kwenye ukuta huyu hapa. Si ndio? Maana yake hii ni nini nasema? Nasema ukifa pamoja na Yesu, ukifufuka pamoja na Yesu, wewe si mwili tena, ila wewe ni roho. Una uwezo wa kupita popote. Acha mengi yaje yakupate, lakini utapita katikati yao.
Amen.
Na sasa ninachotaka atokee mtu mmoja aseme hakika huyu ni mwana wa Mungu kweli kweli. Tumemjaribu, tumempima, tumefanya sarakasi zote, lakini bado amesimama na kusudi lake lile lile. Tupate ujumbe wetu sasa. Matendo 10:40 anasema alipofufuliwa siku ya tatu, alifufuliwa cha kwanza kabisa aje adhihirishwe hata kwa wale waliokuwa wamemwamini, kwa sababu wale waliomtesa tayari alishawadhihirishia nyuma.
Amen.
Yaani kuna watu wamekukataa, ni kweli, Mungu anakwenda kukudhihirisha katikati yao. Lakini kuna watu wengine kama familia yako, kama kanisa lako, wanaweza kama wamekukataa, Mungu anakwenda kukudhihirisha pia katikati yao.
Amen.
Niko na nani?
Amen.
Katikati yao anakwenda kukudhihirisha. Ndio maana hapa anasema alipofufuka siku ya tatu, Mungu akamdhihirisha kwa wale waliomwamini na waliokuwa wamekaa kwenye meza moja wanakula. Manake kina Petro na wao walikuwa hawataki kukubali kama kweli Yesu amefanyaje? Amefufuka. Lakini Mungu akamfufua ili pia awadhihirishie ni kweli amefufuka. Na mimi nataka niseme katika jina la Yesu, mwezi huu wa 12 waambie ongezekeni.
Ongezekeni.
Rudia tena, ongezekeni.
Ongezekeni.
Akina sisi kuna ujumbe umepita hapa asubuhi. Unasemaje huo ujumbe kwa habari ya mtoto wa nje ya nini? Mimi ni mtoto wa nje ya nini? Ya ndoa halali kabisa, wa nje ya ndoa. Sisemi uongo. Mama yangu ni mke wangapi? Wa pili kwa baba. Na saizi ni mjane. Maana si yuko peke yake. Baba ameokoka, hataki tena ndoa mbili. Na neno linasema hivi. Kwa mama saizi yuko peke yake. Na watoto wa nje ndio hawa leo tuko hapa.
Amen.
Amen.
Sasa angalia wale watoto wa ndani ya ndoa. Uwe. Shida. Tabu. Wale ambao tulikuwa tukisogea kwa tukimeza tonge tunakadiriwa tonge lina ukubwa gani. Haleluya, sijui nasema nini. Sisi ndio wale ambao fungeni milango wanakuja watatumalizia chakula. Nasema leo wamekuwa wa kwanza wao wenyewe kutupigia simu na kutaka vitu kutoka aya. Nasema Mungu akudhihirishe katikati yao. Nasema Mungu akudhihirishe katikati yao. Haleluya. Wacha wakukatae. Saa inafika, saa inafika ya kudhihirisha, nayo ndio sasa. Na nakwambia tutakapotoka hapa kuna wengine wataanza kutafutwa leo leo.
Amen.
Nani anapokea katika jina la Yesu?
Amen.
Nasema tena, hawakuiti kwenye vikao kwa sababu huna kitu. Watakutafuta tu, hata watake hekima yako katika jina la Yesu. Maana Mungu amekuinua kama alivyoinua Suleimani. Nasema udhihirisho na Mungu katika jina la Yesu. Katikati yao udhihirisho na nani? Kuna watu wana picha fulani, wanaona kama ndugu si kitu hivi Wanajitengenezea mazingira ya ndugu wengine fulani hivi ambao wanachapaa fulani hivi, nao si ndugu wa ndani. Kisa ni nini? Kwa sababu wewe ni wa nje ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo wewe ni haramu. Ni kweli sisi ni haramu, sisi ndio wale haramu, lakini sisi ndio wale tuliosaidiwa na nani jamani? Tuliosaidiwa na Mungu. Wako wapi waliosaidiwa na Mungu? Wako wapi waliokumbukwa na Mungu? Sema amen. Udhihirishwe na Mungu katika jina la Yesu. Mungu akudhihirishe katikati yao.
Amen. Amen.